Your Excellency the President, if you can stand and please wave. Members of the County Assembly, please stand. We have Honorable Tommy, we have Honorable Nyonka. Sheikh has brought peace. Excellencies on national development, you are able to develop this county sincerely. For this county, Your Excellency on politics, abantu bali murakere.
Your Excellency, it's now my distinct pleasure and pleasant duty to invite you, our President, to address us ambao tunatoka katika pande hii ya nchi yetu ya Kenya. Naende omogaka oyo oturaire na masikani na ntomanyete buna abwate enkoro engiya gochesa abanto baseito iga iga. Serikali nabo okorora ng'a oyo na omonto obwate amanyi intwe nogochaka gwaito. Intwe baisa mono togere kobaboria intwe iga iga abanto baminto ase omogambi are iga amaiso morore. Tuliyofanya.
Kwa jamii ya Abagusii. Abagusii hamjambo? And all the time hawaangalii kando na kando, ambao hawatishwi kufanya nimeweza kuyatimiza kwa uongozi wangu.
Kazi haishi, unachukua pahali unachukua, unasukuma pahali unaweza, unawachia wengine, na hata hawa ambao wana ndoto ya kwamba watamaliza, watasimama vile nimesimama leo, wakisema na sasa hiyo ingine imebaki, tunawachia wengine, kwa sababu hiyo ndio hali. Development, the life of a nation is a continuous process. It is not a process of starting and stopping. It is a continuous process. But the most important thing is that it must be a process where people move together. Na mimi niko hapa kuwashukuru kama Wakenya wenzangu kutoka Nyamira na Kisii kwa sababu tumetembea hii safari pamoja. Asanteni sana. We have walked the journey together and I am confident hata siku za usoni tutaendelea kutembea hiyo barabara pamoja kwa njia ya amani, na hiyo ndiyo muhimu. Kazi sio ya mtu mmoja. Kazi requires teamwork. To succeed, you must be a team. Need each other and we must work together. That is what creates success. Sijui kama mmenishika hapo jameni. Eh? People must work together if you are to succeed. And we have been able to work together to succeed. Na hivyo ndivyo twataka tuendelee kujenga umoja wa taifa letu la Kenya. Kuna kabila moja peke yake ina uwezo wa kusongesha taifa mbele. The country belongs to every citizen, irregardless of where he or she comes from. They must be equally regarded and respected.